Yes, ebana, sakata la mchezaji Victor Adebayor wa kikosi cha US Gendarmerie limeanza kuchukua headlines na hii ni baada ya mchezaji mwenyewe kukiri kwamba angetamani siku moja kuichezea klabu ya soka ya Simba, lakini pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi klabu ya soka ya Simba Salim Abdallah Try Again naye akazungumza kwamba ataongea na rais wa Simba ambaye ni Mohamed Dewji waweze kuvunja benki ili waweze kumsajili. Hebu kwanza tumsikie mwenyewe mchezaji Victor Adebayor akizungumzia matamanio yake kama mchezaji kuichezea Simba.
Bon, on a joué chez nous. Malheureusement, on devrait gagner, mais à la dernière minute, on a pu encaisser un but bête, quoi. Mais c'est pas grave, on va corriger pour la prochaine fois, Inch'Allah.
Thank you very much. It was a very difficult game. We scored, and at the end of this match, Simba team score and we draw today. It was sad game for us, but next time we are going to show what we are able to do, and the next match will be better than this one. Si tu dois demain le Simba te cherche, est-ce que tu serais prêt à aller vers eux?
Ouais, bien sûr, je suis prêt à aller. S'il y a l'argent, comme là-bas, là, c'est une grande équipe, quoi.
Simba is one of the biggest club in Africa, so it is always a great pleasure for him to play with the biggest club like this. So why not?
Simba ni moja ya klabu kubwa barani Afrika, kwa hiyo itakuwa ni heshima kubwa kwa mchezaji kama mimi kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo kwa nini isiwe mimi kusajiliwa katika klabu ya soka ya Simba? Maneno hayo ya Victor Adebayor, nyota huyo ambaye baada ya mchezo tu kumalizika baina ya US Gendarmerie dhidi ya klabu ya soka ya Simba, tumeanza kuona vitu vikizungumzwa mitandaoni, watu wakieleza kwamba huenda akasajiliwa kunako klabu ya soka ya Simba, lakini maneno hayo yametoka katika kinywa cha mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi klabu ya soka ya Simba Salim Abdallah Try Again mara baada ya mchezo kumalizika. Try Again yeye amemzungumziaje mchezaji huyu Victor Adebayor?
Mona ni mchezaji mzuri, lakini na taarifa naye kipindi cha nyuma niliwahi kuongea na agenti wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, lakini kwa bahati mbaya sasa hivi ameshasajiliwa Denmark. Kwa hiyo hapa anacheza kwa mkopo, lakini leo nimezungumza pia na agenti wake asubuhi, natoka nimefika nazungumza na agenti wake, na huenda nitaongea na rais wa klabu hii ili kuhakikisha kwamba anavunja benki ili huyu mchezaji asiende kule Denmark ili abaki Simba. Ni mchezaji mzuri, ana spidi, ana nguvu. Sisi wote tumeona, na sio mechi hii, hata mechi ya Berkane alifunga goli mbili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda kucheza Ulaya. Huyu ni mchezaji wa kucheza Simba. Asante.
Huyu ni mchezaji ambaye anastahili kuja kucheza Simba, sio kwenda Ulaya. Hayo ni maneno ya Salim Abdallah Try Again akijaribu kulielezea suala hili la Victor Adebayor. Nipe komenti yako wewe, unazungumziaje usajili wa Victor Adebayor? Unafikiri utailipa klabu ya soka ya Simba katika kikosi chake msimu unaokuja?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,